Karibu sana siku nyingine tena ya Kurasa za Mwisho. Leo ikiwa ni tarehe Agosti 23, tukiwa katika mwendelezo wa Kurasa za Mwisho. Mimi ni Philip Cyprian pamoja na Philip Nkin, Molandi na Judith, wote hawa tukiwa tunakuletea yaliyojiri katika magazeti na hali kadhalika katika mitandao ya kijamii takriban kama wiki nzima hivi mpaka kufikia jana na hata leo asubuhi ambapo tunakumbuka kwamba mambo mengi yameripotiwa katika wiki hii. Za asubuhi.
Salama tu. Vipi?
Salama. Molandi, za asubuhi.
Umependeza sana leo.
Aha. Sawa. Haya, Molandi, Judith, karibuni sana.
Safi, niambie.
Nashukuru Mungu, naamka salama.
Nashukuru Mungu. Kinyonge, lakini ndivyo mchezo. Taifa Stars ikiwa imeng'oka ikiungana na mwenyeji mwingine Kenya, Harambee Stars nao wakiwa wameng'oka. Leo hii kuna mechi za CHAN ambazo zitaendelea hapo baadaye kuweza kuhitimisha kufahamu nani anakwenda katika hatua ya nusu fainali ya michuano ya CHAN ambayo tamati yake ni tarehe 30 Agosti, ambapo leo hii ni kituo cha Kenya watacheza, cha Uganda kumradhi, watacheza kati ya wenyeji Uganda dhidi ya timu ya Senegal. Lakini pia mchezo wa pili ambao utachezwa Zanzibar utakuwa ni kati ya Sudan na Algeria.
Yeah. Kuna Sudan na Algeria. Kuna shabiki mmoja anasema Sudan wenyewe tumewapa uwenyeji wa Zanzibar. Yaani kwa sababu ni ukanda huu wa CECAFA, kwa wenyewe tumewapa uwenyeji wa Zanzibar.
Wenye
Kwa hiyo mwenyeji wa Zanzibar ni Sudan, tumemkabidhi.
Kwa tuweke kivuli kile cha kwamba mwenyeji Sudan akiwa pale kuikaribisha Algeria.
Algeria.
Tayari timu za Madagascar na Morocco zimeshatinga hatua ya nusu fainali ya michuano hii. Ratiba iko hivyo kwa siku hii ya leo, japokuwa kuna michezo mingine ya ligi za mbalimbali la Bundesliga pamoja na michezo ligi ya Italy leo hii ikiwa inaendelea, kwa hiyo usiweze kukosa hiyo. Lakini kwa CHAN mara baada ya leo itakuwepo tena nusu fainali tarehe 26.
Yeah. Alafu finali tarehe 30
Kuna nusu fainali moja itachezwa hapa kabla ya kuweza kuhitimishwa.
ambayo ndio itakuwa mechi ya mwisho ya CHAN hapa,
Kwa itakuwa mwisho wa mechi hapa. Na pia kutakuwa na mchezo tarehe 29, michezo ya mshindi wa tatu
ambayo hiyo inapigwa Uganda.
inapigwa Uganda pamoja na Kenya, mchezo wa fainali itakuwepo hapo. Sasa tayari Kenya yenyewe washatoka, Tanzania wenyewe washatoka,
Yeah. Bado yupo Uganda. Uganda anatuwakilisha sasa hivi.
Uganda na Sudan kama unavyo.
Na Sudan ya ambayo tumempa uwenyeji wa Zanzibar.
Okay. Haya, magazeti yameandika mambo mengi, lakini si kwa mechi ya jana. Mechi ya jana ni kisehemu kidogo, Taifa Stars haina deni. Kwa maana kwamba ikiwa ina support kwa kiwango kikubwa. Ukiona headline na namba ya kichwa cha habari ni kwamba wameridhika na kiwango.
Kiwango yeah. Ni record kwa sababu ni mara ya kwanza Stars anafika robo finali. Mashindano yake yote ya nyuma alikuwa akifanya vizuri sana anakusanya pointi 4. Kwa hiyo una haki ya kumpongeza kwenye makundi amekusanya pointi 10, lakini unakiona kile kiwango ambacho kimeonyeshwa kwenye mechi dhidi ya Morocco. Kuna wakati tulikuwa tukienda kucheza na Morocco, yani sisi wenyewe tunaamini ya kwamba Stars ni rahisi kupoteza. Kwa hiyo nafikiri kiwango ambacho wamekionyesha ni sahihi ya kwamba hawana deni. Kuna sehemu ndogo tu za kurekebisha ambazo zinaweza kutufikisha kwenye nchi ya ahadi.
Mimi kuna namna nahisi kama hatukuwa sawa.
Kwenye nini?
Unajua lazima wakati mwingine mi kama mchambuzi
Kwenye ukweli unaongea ukweli. Kwenye ukweli unaongea ukweli.
Kwa sawa kwenye nini?
Kwenye nini?
hatukuwa sawa. Yaani kama vile tupo tuna kikosi, tukifanya mabadiliko tu,
Hakuna
Rotation.
kikosi kina yumba yumba.
Kina yumba yumba.
Yaani akipo katika ile nani.
Yaani akitoka
Lakini ni mechi na mimi ni maoni yangu kama mchambuzi.
Uko sahihi. Yaani maoni yangu na uko sahihi kabisa, wala hujakosea.
Na hayo ni mawazo
akitoka
Naomba mnilinde, mimi ni mchambuzi.
yako.
Maoni yangu kama mchambuzi.
Ndio.
Tulikuwa tuna kikosi nahisi kikosi cha aina moja ambacho unaniunga mkono ambacho
Sio unahisi ndio ilivyokuwa. Nasema sio unahisi ndio ilivyokuwa.
Sio cha aina moja, ni kikosi kimoja, maana ni first 11.
Unaona sabu inafanyika, unawaza anaingia.
First 11, lakini sabu ikifanyika unaona kama vile kuna badala ya kikosi kuboreka, unaona kama kuna yumba somewhere.
Kuna yumba.
Tutarudi kuzungumza hayo mengi, lakini twende Kigali, Rwanda. Mwenzetu Musa Saidi, Musa Kawamba kumradhi, yupo maeneo ya Kigali, tuweze kufahamu nini ambacho kinaendelea katika pre-season ya Azam FC huko na yapi yamejiri. Musa, habari za wakati huu asubuhi hii?
Salama sana Filipo Cyprian hapa Kigali tupo vizuri, na kusikia hapa masema Musa Saidi hujakosea kwa sababu naye pia yupo Kigali, ndo wale wale tu.
Haya, sawa, haina shida. Vipi kuhusiana na jana? Sisi huku Tanzania tumelala usiku kidogo mara baada ya mechi ya Tanzania na Morocco. Sijui jana, kabla ya kwenda kwenye mambo ya Azam FC, jana mlikuwepo katika hali gani mkiwa huko Kigali na matokeo yale?
Ni mchezo ambao ulikuwa unasubiriwa kwa hamu na walitamani labda kufanya kama tulichokuwa tunafanya Karatu, tukae kwa pamoja wachezaji wote, benchi la ufundi, viongozi tuutazame, lakini mazingira hayakuruhusu. Kwa hiyo watu walikuwa kwenye vyumba vyao wakawa wanatazama hiyo mechi. Ni sisi wachache ambao tulipata nafasi, mimi, Zaka, Hashimu Ibwe, tulikuwa na kina Swai na watu wengine ambao tulikaa kwa pamoja na kuutazama. Unaweza ukapata picha kwamba tupo katika ardhi ya Rwanda. Kwa hiyo Wanyarwanda na raia wengine walikuwa wanatushangaa namna ambavyo tulivyokuwa tuna vibe ile moment ya Clement Mzize alivyokosa goli pale ama nafasi ile, watu walinyanyuka.
Nataka kumpeleka Ulaya.
Kwa hiyo pale hotelini wakawa wanaona yeye kweli hawa ni mashabiki wa Tanzania wanapeperusha bendera yao, lakini sivyo bahati, ndio hivyo tumepoteza mchezo, tuliondoka vichwa chini. Kama ulisema usiku ulikuwa mrefu. Mimi nadhani mpaka hivi kuna kucha hapa Kigali. Watu wengi hatuna raha, yani bado tunajiuliza nini haswa kimetokea, ukizingatia pia majirani zetu Kenya nao pia wameangushwa katika michuano hii. Kwa hiyo anasalia Uganda ambaye ni jirani yetu wa karibu katika hii Afrika Mashariki. So ni kama vile michuano unaona kwa namna moja au nyingine imekosa watu wa kuweza kuipushi sawasawa kuelekea katika hatua hizo za nusu fainali mpaka fainali.
Jana. Tuseme haya basi, hayo ni ya timu ya Tanzania jana. Manake Rwanda nao ni majirani zetu, si ndio eh? Kwa hiyo lazima kuna hayo mambo. Haya, tutoke huko Azam FC, tuambie namna ambavyo ilivyo na vipi Fofana kashawasili na wachezaji wengine washakamilika wa Azam FC katika kikosi hicho. Najua kuna wale wa Taifa Stars ambao wataungana muda si muda.
Yes, wachezaji wa Taifa Stars wanatarajiwa kuwasili kama sio kesho labda kwa ajili ya kuendelea na mazoezi. Na kocha Florent Ibenge alikuwa anatamani sana kuwapa mapumziko wachezaji hawa, lakini kwa hali ilivyo amesema kwamba kuwapa mapumziko haitowezekana tena, inabidi wajiunge na kikosi hapa Rwanda, watreni hii wiki moja iliyobaki ama iliyosalia hapa, then warejee Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea kujiandaa na mchezo dhidi ya El Merreikh. Lakini ukiangalia katika kikosi kizima umemuulizia Issa Fofana, yes, ameshafika hapa na ameshazoea, wala huwezi kujua kwamba ni golikipa mgeni. Anaonekana kabisa kwamba ni mchezaji ambaye kazoea mazingira kwa haraka sana, akiungana na Zuberi Foba pamoja na Hamisi Chaima. Na mchezaji pekee ambaye hajafika ni Jafe Kitambala Bola. Tunafahamu huyu alipewa mapumziko baada ya DR Congo kuondoshwa kwenye michuano ya CHAN. Kwa hiyo kocha Florent Ibenge akampa mapumziko kidogo, lakini probably naye anaweza akawasili na wachezaji ambao wa Taifa Stars ambao wameondoshwa jana kwenye michuano hiyo ya CHAN. Kwa hiyo baada ya hapo tunategemea ukiacha mchezo wa kesho ambapo Azam FC watashuka uwanjani pale kwenye dimba la Amahoro kumenyana na APR, labda mchezo wa tarehe 29 ule wa kirafiki dhidi ya Vipers, kocha Ibenge atakuwa na kikosi chake full kwa mara ya kwanza, kwa sababu Bin Zaitun, Barakat, Issa Fofana akiwasili na Jafe Kitambala Bola pamoja na hao wakina Idi Nado. Naamini kabisa kwamba kwa mara ya kwanza tutashuhudia kikosi full cha Azam FC tarehe 29 ya mwezi huu.
Sana basi tunaamini kwamba tutaendelea kupata taarifa nyingi nyingi kutoka huko ili mradi tu tuweze kufahamu nini ambacho kinaendelea katika viunga vya huko Kigali, Rwanda, kwa ajili ya timu ya Azam FC ambayo inashiriki mashindano ya APR ya pre-season katika maeneo hayo. Tumeweza, asante sana Musa Kawambwa. Mpaka sasa hivi nilisikia wachezaji 10
Wamefanyaje?
wako ndani ya Azam FC.
Yaani kama mimi nilikuwa natamani sana nimuulize Musa kuhusiana na hilo wachezaji. Na wachezaji 10 wamefika Azam ambao wamesajili katika msimu huu. Kwa ajili ya msimu ujao.
Wachezaji 10.
10 wamefika mpaka sasa hivi.
Nafikiri anatusikia Musa kama atatatia. Kwa hiyo tuna 10 kwa hiyo wa kigeni au?
Oh, no, wa kigeni pamoja ni wazao wote.
Wapya
Yaani msimu kwa ajili ya msimu ujao. Wote kujumuisha wakina Manyama ambao wamesajiliwa wapya, wazawa pamoja na kigeni wakina Kitambala, wakina Fofana wanafika 10.
Wanafika 10.
Ya, kujumuisha na sasa ndio issue kubwa na swali langu lilikuwa nataka nioji kwamba 10 ndio wamesajiliwa. Kuna wachezaji ambao kutoka national team wanaenda kujoin na timu kule. Situation iko vipi sasa hapo unaona? Nitaka nielezee hapo itakuweje? Kuna kumbuka wiki iliyopita alizungumzia kwamba huenda wachezaji baadhi wakatolewa kwa mkopo, baadhi wakaachwa. Na nafikiri hiyo naiona sana sana kwa wachezaji wazawa.
Ya, kama tutapata fursa basi tutaweza kurudia tena kurejea kwake tuweze kufahamu kambini kukoje, labda kuna wachezaji wa mkopo mara tu baada ya kumalizika hivi au la.
na ambao wameondoka.
Chazabel, vipi mechi ya jana kama kocha wewe ulionaje kwamba imejitahidi Taifa Stars ama kwa kiwango chake ama wewe umeonaje mechi, kwa sababu Nkini kasema wamejitahidi
Tumejitahidi kufika robo finali kwa mtazamo wangu.
kimchezo
Kimchezo Morocco walikuwa bora sana.
bora sana.
Yes. Najua inawezekana kila mtu akawa na tafsiri yake, lakini mimi kwa tafsiri yangu Morocco walikuwa bora kwa sababu nyakati ambazo hawakuhitaji tuwafunge na hatukuwafunga, na nyakati ambazo wao walihitaji kutufunga wametufunga. Ukiangalia hata namna ambavyo ujenzi wa mashambulizi na namna ambavyo ule utawala wa mchezo kiujumla, Morocco of course walikuwa bora kwa sababu nyakati ambazo waliamua sasa kwamba sasa tunakwenda kuwafunga Taifa Stars walipata bao. Na wao unaweza mkaamini kwamba nafasi za hatari walizitengeneza nyingi kuliko sisi. Sasa unajua mchezo kama ile unapokutana na timu bora kama Morocco, of course kwa daraja lazima tukubali kwamba wametuzidi. Unapopata nafasi ambazo pengine ni clear cut chances, unatakiwa uzitumie kwa sababu huwezi jua muda gani wao watareact. Kwa bahati mbaya tukashindwa kuzitumia nafasi chache ambazo tulizipata. Wao ukitazama nafasi walizozipata ambayo kwangu mimi nadhani ilikuwa sio rahisi sana wakaweza kuitumia. Kwa hiyo mimi nadhani ni darasa pia ambalo tunaweza tukajifunza, lakini
Chache tu hizi kabla tujaendelea na magazeti.
kuniaminisha Ilika alikuwa ni bora kuliko Chikola, mimi binafsi sijafurahia. Kwa sababu ukiangalia Tabora, Ilika alikuwa anacheza mbele, yani Chikola alikuwa anacheza mbele ya Ilika, na Chikola alikuwa na namba nzuri kwenye ufungaji kuliko Ilika. Lakini kwa mfano tena mwingine mchezaji kama Yaya Zaidi an experience na alikuwa na msimu bora katika kikosi cha Azam msimu uliopita. Bado pia kulikuwa na wachezaji wengine ambao waliperform vizuri kwenye ligi.
Pale katikati
Nimemtolea mfano Yaya Zaidi, yeah, namba 6.
ya Zaidi,
Lakini bado kuna kina Kelvin Nashon walicheza vizuri kwenye timu zao.
Kevin Nashon pale
Kevin Nashon, yeah.
Lakini mwisho wa siku
katikati,
Singida.
wao walimu waliona bora kwamba hao waliowaita wengine wangeweza kuwasaidia, ndio tumeishia hapo.
pale kwenye kushambulia
Kwenye kushambulia tulikuwa na machaguo mengi.
Si ndio Chikola?
Ukiangalia Idi Kipagwile alimaliza na performance nzuri Dodoma Jiji, na hata namba ilikuwa zinambeba.
Hata Chikola ambao ulimtaja.
Huyo Chikola nimemtaja Ofen ambaye alikuwa anaanza Tabora, Ilika hachezi mbele yake. Lakini mwalimu amemwona kwamba Ilika ni bora kuliko Chikola. So mwisho wa siku tunalazimika kusimama na mwalimu.
Hamtumii.
Unajua hata sabu kufuatilia vizuri katika Stars mechi ambazo wamecheza na hata sabu ambazo zilikuwa zinazofanyika, mchezaji labda kaumia, sawa, labda kwa kuhofia Kagoma kapata kadi ya njano moja, Tunofesi akapata kadi nyingine nyekundu.
Ndio ile
Tunafanya pale sabu ili kumuokoa nani?
Kumuka Kagoma sasa kapata kadi nyingine ya njano ikawa ni nyekundu. Kwa hiyo tunaona mwisho wa siku sio sabu ya kusema anakwenda anaingia huko na kutengeneza kufanya mabadiliko kwa maana timu kurudisha katika mchezo ama atafight kwa maana kwamba timu ipate goli hata moja ama ipate ushindi, lakini hapana, ni sababu ambazo zinazofanyika ni nyingi.
Ehe. Hiyo
Ni injury, mchezaji kaumia, kama kwa mfano nani hapa, nani Chazi kaumia, kaumia Kagoma, baadaye akaja kaumia nani Pipino, sawa. Mwisho wa siku timu ikaanza kuyumba.
shekane.
Kuna
Ndo akaja bwana kaingia Sheani, kama sikosei, aliingia Sheani. Sasa mwisho siku utaona kwamba timu haina kikosi kile kipana. Mwisho wa siku nitoa mfano mmoja hapa kwamba kwa mfano Sentafu pale angeumia, tufanye mfano tu. Bahati mbaya Jobu kaumia Baka, mechi kama ni ya jana ya Morocco. Mfano yeye sasa ndo kocha. Unageuka pale nyuma kwenye benchi angeingia akicheza nani? Kwa timu ambayo imeitwa. Tafuta angalia beki, timu ina mabeki zaidi ya 6 au 7 au 8. Wanafikia nani kama sikosei timu ambayo imeitwa. Lakini angalia viungo washambuliaji ambao walioitwa hapa wako wangapi katika timu. Hatulaumu, lakini tunashauri tu kwa maana kwamba jinsi ya uhitaji wa timu, kwenye kuhitaji wa timu mwisho wa siku wazingatie ubora kwamba kila nafasi at least kidogo kila mchezaji wawe wawili wawili, kama ni fullback wa kulia ba wawe wawili, wa kushoto ba wawe wawili, center pale wawe angalau pale kama watatu, ongezeka kama ni mmoja, emergency ikitokea anakaa kaumia ama na injury ataingia namba 6, wawe wawili. Kila nafasi angalau wawili ndio hata the same kama usajili unavyofanya hizi timu hizi klabu za klabu na hata klabu nyingine ambazo kama Simba, Yanga, kila nafasi angalau wachezaji wawili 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 wawili, sio kila nafasi moja. Maana kama mabeki wanafika kwa 8, viungo washambuliaji unafanya kama sababu ya jana ya Msindo, Pascal Msindo, mjifikirie tumefungwa tayari goli 1-0. Kuna suka tukatoka sopo sijui unakuja kumuingiza yeye sasa nini? Tunaingia tuna defense ndio aingia yule. Sio kuingia kwenye kushambulia.
Haya, yote kwa yote.
Judy ana kitu.
hapo nilikuwa nasema na
Mimi natamani Judy
Judy ana
hapo,
azungumze.
Judy, Judy.
nilikuwa nasema na hapo kwenye ishu ya kikosi kipana tuliona kwenye mechi ya Mauritania ambao kocha aliamua kuwatumia wachezaji wengi ambao hakuwatumia kwenye zile mechi za mwanzo ambazo zote Stars walishinda. Na ni Jamhuri ya Afrika ya Kati.
Afrika ya Kati. Afrika ya Kati
Ile mechi ambayo walitoka Sulundo, Stars wakapata sare moja katika michezo yao yote minne. Kwa hiyo wale wachezaji performance yao unaona kabisa walikuwa ni tofauti na kikosi ambacho tumekizoea. Yaani timu ambayo tumezoea kikosi ambacho kinapangwa kwenye mechi ambazo ni za ushindani ni tofauti na kile ambacho kilipangwa kwa ile timu ya Jamhuri ya Afrika ya Kati ambayo ndo katika kundi ilionekana ni timu ambayo haina ushindani sana. Lakini matokeo ndo kama yale tuliyopata. Kwa hiyo unaona hata kocha mwenyewe anapata shida kwenye kufanya rotation.
Na mipango imeanza baada ya kuona kwamba tayari sisi tusha qualify, lakini
Aliamua kuwapumzisha wale wengine kwa sababu kulikuwa kuna mechi hii hapa ambayo ndo ya robo finali.
Naona kwenye site mila yangu Mkini anatamani kuzungumza.
namuona anahangaika kweli kweli.
Anahangaika saa nyingi sana yani.
Mimi sihangaiki. Nilikuwa nahangaika ili Judy apate nafasi ya kuzungumza.
Nini?
Lakini pamoja na hayo walioyasema yote yako sahihi.
Yako sahihi.
Lakini sisi kuna sehemu tunakosea. Sio sisi kama waandishi, sisi kama taifa. Yaani sisi tuna quality player wachache sana. Na wachezaji wetu wengi ukiangalia mfano nyewe wenyewe tukitafuta option hapa ya wachezaji wawili wawili kwenye hizo nafasi kwenye ligi si hatuwapati. Mfano striker sisi Mzize alifunga goli ngapi msimu uliopita?
13.
13.
13, si ndio? Alomfuata ni nani? Chikola alikuwa na 7 au nani?
Chikola alikuwa na 8, Popita alikuwa na 7.
Alafu kuna nani? Kuna mtu alikuwa na 13, nani? Ni 12 au 11.
12.
Ni Sopo nani? Kuna mtu amefika goli 11.
Sopo hajafikisha. Sopo
Hakuwa Sopo.
Sopo, si ndio?
Hakuwa Sopo.
sio.
Ni nani? Kuna mtu amefika goli 11 mzawa. Kwa hiyo kuja ukiangalia sisi namba yetu hata ya wachezaji wa kufunga. Alichokizungumza kocha anasema ana machaguo machache sana ya washambuliaji kama nchi, kwa sababu pia hawapatikani, hawapo.
Sasa Mkini
Ngoja kwanza nimalize. Mimi siliwacha mkazungumza, si ndio? Kwa hiyo sisi ni lazima tukubali ya kwamba hao wachezaji wetu wanacheza michuano ya kimataifa. Ni lazima wazawa pia wabato kwenye zile nafasi. Wachezaji waliotusaidia sisi, tukubaliane tu, tukubaliane hapa hapa. Wengi ni wale ambao wamebato kwenye mechi za kimataifa ambazo wanacheza Yanga, wanacheza Simba, si ndio? Na hawa Azam ambao kidogo ukiona experience yao ni kubwa. Mmoja mmoja ambao anaingia, muangalie goalkeeper wa JKT Tanzania, si ndio? Lakini ndio goalkeeper mzawa pia ambao kwenye ligi aliruhusu magoli machache sana. Yaani goalkeeper mzawa alioruhusu magoli machache sana kwenye ligi msimu uliopita ni goalkeeper wa JKT Tanzania ambao ndio huyo amecheza kwenye ligi, kwenye nani, kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo sisi ni lazima tukubali kuanzia kwake. Unaona, kutoka pale kwake kutengeneza wachezaji wengine ambao wana uwezo wa kubato sana huko kwenye ligi yetu. Yaani sehemu ambapo tunamchukua mchezaji leo Aziz Ki anakuja kucheza, sawa?
Kuwe kuna mzao ambao anaweza kubatwa na yule Aziz Ki pale. Ndio tunaweza kuja kushindana na daraja la level kama Morocco. Ndio maana nikasema hivi, sisi tulikuwa tunacheza na Algeria. Tulicheza na Algeria si hapo. Tukapoteza goli 7. Kwa 7 zile au ngapi? Goli 7 zile wakati ule Mkwasa alikuwa kocha wa national team. Leo sisi tukicheza na Algeria hatuwezi kupoteza idadi hiyo ya magoli. Kwa nini? Kwa sababu kuna sehemu tumeimprove. Tukubali ya kwamba kweli tumedondoka, lakini kuna sehemu tunaelekea, kama tukijirekebisha tutafika tu pale.
Sasa katika hoja yako Nkini, unajua kuna wakati unaweza yani ukajifunga tena, tunarudi kule kule.
Kwamba
Wewe mwenyewe ulikuwa unatuuliza hapa washambuliaji wazawa, si ndio? Sawa, hatuna option kwenye hizo nafasi. Tunakubaliana ukiondoa Mzize, akina nani walifuatia? Elika. Elika kamaliza ligi na goli moja.
No, yani kumuita
Yani ndio tunapokuja kwamba inawezekana sisi hatuna jicho la ukocha kumzidi Hemed Morocco. Amemwita Elika, inawezekana Elika ni bora kuliko wao waliofunga goli nyingi kumzidi.
Inawezekana kwenye option yake kama mwalimu aliona kwamba baada ya Mzize huyu anaweza akanisaidia zaidi. Kwa sababu sasa hajamsaidia ni swala ambalo hajamsaidia ndio ile tunalosema kwamba tuna sehemu ya kujifunza, si ndio?
Lakini ndo hajamsaidia kwenye mashindano. Yani bado, yani unajua
Lakini wakati hajamsaidia huyo, kuna mwingine ambaye inawezekana Sopu leo asingeitwa pia tungesema kwamba fulani mbona hakuitwa, lakini ameitwa, amesaidia. Kuna pati ambayo amesaidia.
Yani mimi unajua mimi sizungumzii first 11.
Kwa kuna sehemu mwalimu anawezekana akawa anakosea, lakini kuna sehemu sisi ni lazima tukubali ya kwamba tuna sehemu sisi kama nchi ya kurekebisha,
Mimi binafsi sina blame na first 11, na ndio maana kama uliangalia, kama ulisikiza vizuri kauli yangu ya mwanzoni, nimesema inawezekana tulijikaba katika uteuzi wa kikosi kwa sababu kuna wakati unaona mwalimu anageuka nyuma, haoni mtu ambaye anaweza kufanya nini angalau kwenda kumsaidia. Sasa ndio maana nikakutolea mfano leo, ukiangalia baada ya Mzize kuna Watanzania takriban kama sio wanne watano ambao walifunga goli nyingi kumzidi Mzize. Mimi yani kumzidi Ilika. Yani mimi sitaki kuamini striker ambaye anacheza msimu mzima kafunga goli moja na ubora kuzidi mastriker ambao wanne au watano ambao walifunga goli yani zaidi ya watano. Yani hapo ndo tunapokuja kwenye hoja yangu mimi.
Okay, asante. Haya, asante. Hiyo ni tumeruhusu mjadala wa namna hiyo ili tuweze kutoa madukuduku ambayo yapo na ushauri pia.
na ushauri pia.
Lakini kwa kufunga eneo hilo ni kwamba inabidi benchi la ufundi liongezewe, nafikiri liongezewe nguvu. Sisemi watoke, nasema liongezewe nguvu ili liwe na
Liongezee kwenye kuboresha.
Vipaji.
Subiri kazi katika kuboresha hapo sasa.
uboreshaji mpana.
Sasa liboreshaji wakati pale tupo kuna makocha ambao wazao wote wale ni wakubwa. Uzungumzia pale Mgunda kocha mkubwa, Ahmed Morocco kocha mkubwa.
Sijasema kuboresha, nimesema liongezewe.
Yaani kuongeza kwa kikosi.
Sasa inaweza kaongezewa hata mtu wa ushauri tu.
Liongezewe yani kwa mtu wa ushauri na
Yaani
Mtu wa
vitu kama hivyo.
inawezekana.
ushauri yupo Julio.
Mtoshauri si yupo hapo Julio?
Mtu wa
Mwenye jicho la
Liongezewe.
ushauri Julio.
mbali la
Julio yupo.
Sawa,
kuona.
Sasa yani ngoja ni kwamba kuongezewa nguvu, kuna uwezekano hata huyu ambao unamwona ni mshauri, si ndio?
liongezewe.
Akaambia bwana na wewe tunakuongezea na mshauri mwingine. Ndio kuongezewa nguvu kwenyewe.
1 jumlisha 1 2.
Yani hamna shida.
Inawezekana akawa na jicho la kuona mbali.
Jicho la kuona mbali,
Yes.
akasafisha safisha pale.
Kuna mtu nimemwona ameandika kwenye group akasema mashabiki nao wawe na kikosi chao.
Akawaonaona.
Yani wakati makocha wanaita kikosi, mashabiki nao wajaribu kuita kikosi chao, alafu makocha
Walinganishe.
Afu vicheze.
waone, yani waone huku labda kocha anaweza akachukua mmoja huko mashabiki.
Alisema afu vicheze.
Mfano Zambia. Zambia walifanyaga hivyo hivyo. Yaani Zambia kulitoka kocha aliita kikosi chake. Tena kocha nadhani sio alikuwa Sven. Yaani aliita kikosi. Watu wakakiblame. No, huyu huyu Avram Grant kocha wao sasa hivi.
Avram.
Watu yani mashabiki wengi yani mitandaoni kwenye vyombo vya habari wakawa yani wanakosoa kwamba kuna wachezaji ambao wanaamini ni bora hawajaitwa. Alichokifanya yeye akatoa nafasi kwamba sasa hamjaita kikosi, yani hao wachezaji mnawataka sijawaita. Waitwe wachezaji, yani hao tengenezeni timu ya hao wachezaji. Kwa timu ya wachezaji, hiki kikosi chake alichokinini kikachezea mbili. Alichokifanya akaita wachezaji 8 kutoka kwenye ile timu na timu ikaperform.
Inawezekana kwa hiyo. Haya, hayo ni mambo ya Taifa Stars. Lengo la mwisho ni kwamba iongezewe.
Lakini tuwapongeze mashabiki jana. Jana mashabiki
Iongezewe.
Jana wali 41,000.
walikuwa wengi. Yes. Nyuma tulikuwa tunasema mashabiki hawaingii. Jana mashabiki wameingia wengi sana.
Na wamesupport hasa.
41,000 waliingia.
Yani kiukweli
Sana.
Na wameisupport timu yao.
jana mashabiki wametimiza wajibu wao.
Kwa hiyo lazima tuwapongeze kwenye hicho ambacho kimetokea.
Yaani mashabiki wamesafisha sijui zile mechi za kwanza sijui hamna nini jana, yani jana wamejaza pale.
Safi sana.
Ilikuwa full house.
Tuwapongeze kwa kweli.
Haya, leo hii kama ambavyo nimetanguliza kusema pale awali kabisa, Uganda sasa the Cranes wanaingia kuipeperusha bendera ya Afrika Mashariki dhidi ya timu ya Senegali. Na naona wana uwezo mkubwa wa kuweza kufika katika hatua hiyo ya nusu fainali. Tumeiona Senegali sio ya kivile wakati huu mara ya pili.
Ya. Afu wanakutana nao mara ya pili, wanakutana nao mara ya pili hivi karibuni.
Alafu mechi ya pili tumesema ni yule
Kwa sababu Sudani tumempa wenyeji wa Zanzibar
Sudan.
mwenyeji wa, unajua timu zikitoa wenyeji sasa, Sudan atacheza na Algeria.
Sudan.
Nigeria.
Kwa hiyo si tupo Sudan.
Tunatamani mi
Si ukanda wa CECAFA.
Si tupo Sudan.
natamani Uganda aende, Sudani aende, mimi kama
Yes.
Uganda
mchambuzi.
Sasa bahati mbaya yetu ni moja. Yaani mshindi wa Uganda anakutana na mshindi wa Sudani.
Mshindi wa Uganda haina
Anakutana na mshindi wa Sudani. Kwa hiyo ina maana
Wanakutana wenyewe kwa wenyewe.
shida.
Tutaenda kukutana finali, ataenda mmoja finali.
Pote ya mbali. Twende huko.
Lakini yaani ili mradi hao
Mmoja, yani ndio uhakika wa mmoja kwenda finali.
Mambo ya shaka si ndivyo sivyo, pote ya mbali.
wametoka. Ili mradi hao wengine watoke.
Haya, gazeti la Mwana Sports, tumerudi katika gazeti la Mwana Sports, wachezaji 1 2 3 4 5 wa Yanga ambao wamewekwa hapa wape. Tumesema wa Azam tunafikiria kama 10 wapo.
sio nafikiria ni 10 wapo.
Ni 10.
Wamesema ni
Vita tano ngumu Yanga, kichwa cha habari cha Mwana Sports. Mastaa pressure tupu, kocha afunguka kambini. Hiyo ikiwa ni katika namna ya Yanga. Lakini Maema au ngoma nzito katika gazeti la Mwana Sports. Na nikujuze tu ngao ya jamii ni Septemba 16, Yanga dhidi ya
Simba
Simba.
Simba. Pale Morogoro sasa hivi kuna mbio za Selous,
Morogoro, eh? Ya, niliona tangazo lao nafikiri wiki nzima nimekuwa nikiona tangazo lao.
Selous Marathon. Labda tunaweza tukashuhudia kidogo tu mbio za Selous Marathon pale Morogoro. Ni mbio ambazo zimekuwa na umaarufu kwa mkoa wa Morogoro
Ya.
Yeah.
na zimekuwa zikishika kasi kila mwaka.
Nafikiri mbio za mwanzo mwanzo pia. Yaani wakati tunaanza marathon Selous alikuwa wa kwanza kwanza sana.
Selous. Basi wakiwa tayari, basi tutaweza kushuhudia nini ambacho kinaendelea katika mbio hizo za Selous ambazo ziko sasa zipo hapo mkoani Morogoro. Vita tano ngumu tumeshaizungumzia, na Mwanuke kurejea Mtibwa, gazeti la Mwana Sports. Kiungo Kagera ajitabiria Costa. Haya, kocha JKT Tanzania na asilimia 60. Hiyo ikiwa ni asilimia nyingi sana, gazeti hili likiwa limeripoti kuhusiana na usajili, usajili wa wachezaji katika msimu ujao. Katika gazeti la Mwananchi bado naona Maema kama
Unafanyaje?
ameshika katika, unajua katika soko la usajili, kama ni Maema ni mfalme
Ya, ni si
katika usajili. Tunakubaliana kwamba kuna ufalme wa mchezaji
kuna kipindi chako utatamba.
kipindi chake tataja, lakini naona kama kwa sasa hivi anayekuja juu ni Maema,
Ni timu aliotoka.
timu aliyotoka.
Timu toka na timu
Ya, timu aliotoka kutoka Mamelodi kuja Simba ni daraja kubwa. Kwa hiyo linakubeba, lazima utateka usajili, lakini sasa unajipa deni kwa sababu mwisho watakuja kuangalia kile ambacho kinatokea kinazungumzwa sasa hivi na matokeo yake uwanjani.
Ufuatilie.
Kwa hiyo means ya kwamba ni kwamba akifika uwanjani lazima aoneshe performance ya kile ambacho mashabiki wanakizungumza sasa hivi.
ukitoa hicho mimi nafikiri na mimi ninachokiona, ukitoa hicho ambayo amezungumza kwa mkini, mimi ninachokiona moja kwa moja hapo naona kama labda Simba nao labda wanataka kumtengeneza mchezaji wao mmoja kidogo atakayeipa kidogo hadhi kama hadhi klabu ama kumpandisha juu, kwa maana kwamba yani kama awe kama brand kama sikosei, kitu kama hicho. Naweza kuzungumzia hivyo kwa kifupi.
Hivi Yasua haiku nani?
Na sawa. Kwenye kipindi chake nayo ilikuwa gumzo.
Yasua mimi naona ilikuwa alisema.
Umeona story ya Maema hapo nyuma nasemaje?
Maema, mambo matatu yanamsubiri Neo Maema, ndio inatamkwa hivyo Neo Maema Simba Sports Club.
Huko sahihi.
Mambo matatu yapo, ningeasoma kwa ridhaa yako.
Vikorombwezo.
Vikorombwezo hapa naona mawili, anasema kwamba mabao 14 pasi 13.
Hizo ndo sasa hizo zimekuwa gumzo sana kwake.
Mabao 14
Ya, kwa sababu
Pasi 13.
wengi wanazungumzia
Alafu kucheza namba 10. Haya, tutarudi tena katika habari za kwenye magazeti. Hizo ni mbio ambazo zinafanyika katika mji wa Selous, katika mji wa Morogoro, na anaambiwa kuna mvua mvua kwa mbali.
hizi sio za kina Chazi hizi. Hizo sio za kina Morogoro. Hizo wanazokimbia hapo sio zile ambazo Chazi Abeli anakimbia.
Hao wako serious.
Chazi Abeli anatembea.
Sio hizo. Yeye mwenyewe ataeleza mwenyewe.
Hao wako serious.
Hizo sio zake.
Sasa ndio kutembea wana
Hizi ni za ushindani.
Hizi za ushindani hizi. Yaani angalia tu hiyo speed yenyewe, hizo za ushindani.
Hiyo pace.
Hizo Chazi haendi.
Kwa nini hapa nani anaenda? Maana huyo sio mimi kutaja mtu.
Unaona?
Anaweza kwenda hizi nani hapa kati yetu hapa.
Mhudhuriaji mzuri wa marathon ni Chazi Abeli.
Mimi sijawahi kumuona Chazi akikimbia.
Huyu anaenda sana. Anaenda hizi CRDB.
CRDB alikwenda
Anaenda sana Chazi. Chazi ni mpenzi sana wa nani? Wa marathon.
wa marathon. Imekukosaje hii Chazi?
Iko wapi hii?
Ya wiki iliyopita najua sababu.
Ratiba tu.
Lakini hii nayo ya wiki iliyopita najua
Si ndio kwa na Stars jana?
Ile
sababu.
Kula na Stars jana.
Jana alikuwa ana timu ya taifa.
inaonyesha kuna mvua.
Kuna mvua inanyesha pale na hao wanaendaga mpaka kwenye ile milima ile, mpaka kwenye zile falls
mpaka milima juu kule. Sasa Selous ile juu.
za Selous, ni Selous pale.
Yaani Bigwa kule nanili.
Alafu ni Bigwa kunaitwa.
Milima ya nanili, Uluguru.
Wanaenda mpaka kule, alafu wanarudi tena mpaka mjini. Alafu hapo ndo mambo mengine yanaendelea. Hawa ndo wanaongoza.
Hii ni kama ile enzi yako tulikuwa unaona beach ndio ilikuwa zako hizi.
Hiyo sio mchezo. Hiyo sio mchezo hiyo.
Wanaonekana wanariadha kabisa.
Na hichi ni miongoni mwa vitu ambavyo hata shirikisho la riadha duniani wanapenda hii njia ya wakimbiaji iwe na vikwazo.
Unaona?
Na kule kuna vikwazo kwa sababu ya milima.
Yaani sio njia iwe smooth. Wale wanatakaga angalau kuwe na kikwazo.
Yaani unaweza
Zile si
Aidha
ukapata engo.
zinakuwa zile
kama anavyosema nkini mvua au hata ile milima miinuko.
kule si zinakuwa mbio za nyika zile.
Alafu naona wanakimbia
Au?
Sio zile za
Au?
boda boda sio nini.
vikwazo vya nyika, yaani ni za kukimbia hivi, lakini
Yaani kusiwe na smooth, yani barabara labda imenyooka hivi. Lakini kwamba panda mlima umeshuka
kuna kona kona.
Yaani kama yale mashindano ya baskeli au mapikipiki yale na nani.
hivi. Yes.
Haya basi ndio najenga Marathon nyingi.
Hizi zinawajenga vizuri sana wanariadha. Sasa zinawajenga vizuri sana. Hizi za namna hii zinawajenga sana. Niliwahi kuzungumza na Simbo, anakuambia ni nzuri sana hizi kwa kama unajiandaa na mashindano.
Okay.
Yaani kama unajiandaa na mashindano, yaani zinawasaidia sana.
Kuna maelfu ya marathon. Imekuwa kama utamaduni siku hizi, desturi. Maelfu ya marathon ambayo kumekuwa na huo mwamko.
Hizi za kwetu si ambazo tunaendaga ni zile kilomita 5.
Zile za mwananchi.
Hizi za kwetu sisi, hizi za kwetu na kina Chazi.
Kilomita 5. Alafu kuna nyingine.
Yaani sisi tunafika sehemu tunafungua maji, tunapiga story, tunatembea. Yaani
Natembea kidogo.
Unatembea
sisi hatuna pressure.
ili mradi umalize.
Baada ya hapo
Sasa baada ya hapo sasa
supu. Baada
Yaani
Alright.
unachokiingiza mwilini ni kikubwa kuliko ulichokitoa.
hapo supu na chapati 5.
Chapati na soda, na soda.
Na
Na soda
Au mishikaki ya lungu.
Da.
supu yenyewe unachokiamini ni nini?
baada
Ya kwamba ukipewa ndimu sana unakata mafuta.
Ah.
na soda unaimimina da, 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 da. Wakati hujafanya nipe na barafu na kiu.
Unasema nipe na barafu. Nipe na barafu.
Haya, hiyo ikiwa ni Selous Marathon ambayo inaendelea, na baadaye pia tutakopo na wiki zijazo nafikiri kuna mbio nyingine pia ambazo bado zipo, zitakuwa kuna mbio maarufu kweli kweli, yani ambazo zinatuchagiza sisi tukimbie. Morandi akimbii tena siku hizi.
Mimi na mazoezi yangu.
Maana anacheza mpira.
Anacheza mpira, ndio mazoezi ya mpira.
Molande ana mazoezi ya mpira.
Mimi na mazoezi yangu. Mimi na
Huyu kiungo mkata umeme.
Kiungo mkate.
Huyu hapa.
mazoezi nafanya mimi babu wewe unyanyuki.
Haya, hiyo ikiwa ni Selous Marathon ambayo inaendelea hivi sasa katika mji wa Morogoro. Turejee tena katika
Naona story ya Kenya hapo ni maumini ukosea.
Kenya. Nimeona mambo ya penalty zaitupa nje Arabeshan. Jana nilisikia mayowe.
Mayo alitokea wapi? Yalitokea wapi?
Jana mimi nilikuwa Taifa wakati mechi ya Kenya inakamilika.
Kwa hiyo ilivyokamilika, inawezekana ndio kiwango ambacho mashabiki wameshangilia zaidi kuliko dakika zote 90 za mechi ya Stars na Morocco.
Hapa nikwambia sio uwanjani tu, mpaka
Na
Sema
mtaani.
wameshangilia sana.
Mpaka mtaani.
Yaani uwanjani zile penalti watu walikuwa wamekaa hivi kwenye simu wanafuatilia zile penalti za Kenya.
baada wanao
Kwanza unajua wakati Madagascar wametanguliwa, yaani unaona mudi za mashabiki pale Benjamin Mkapa ni siku tulikuwa tuko, yaani mwenyewe mmoja hapa, yaani tulikuwa tuko down. Na ile taarifa za Madagascar kusawazisha. Yaani kwanza watu wakashangilia kwenye penalti sasa.
wajua masimango.
Uwanja mzima yani ukalipuka, yani Baada ya kusikia kule Kenya kafungwa. Yaani zile kama watu walikuwa wanaomba. Na hata mpira wa Stars ulikuwa kwanza nakwambia kwanza cha muhimu kwanza bora Kenya kafungwa. Mambo ya Stars kwanza tutajua baadaye tukifungwa tukishinda, lakini kwanza Kenya katoka.
Kwa hiyo Kenya waliconcentrate zaidi kwenye mechi ya Stars na Morocco kuliko mechi yao.
Masimango. Basi watu walikuwa wanawaza
Kuliko mechi yao.
Na hata jana baadhi ya mashabiki walikuwa wakiangalia kwenye mitandao yao walikuwa wanamlaumu mpaka kocha. Wanasema kocha aliingia kwenye ushabiki wa mechi ya Stars na Morocco kuliko kuwaza ya kwamba naye ana mechi na Madagascar. Sababu kumbuka hata press yake ile baada ya kujua kwamba Tanzania inacheza na Morocco, alitumia kama dakika 3 anazungumzia kuhusiana na sasa Tanzania mnakutana na kipimo sahihi. Yaani huyo tunaowaletea sisi tumeshapambana naye huko yaani kama vile alikuwa hajui ya kwamba sisi tumecheza pia na Madagascar tukashinda, ndio maana ameenda kule kwake.
ndio hivyo.
Kwa hiyo nafikiri jana lawama nyingi sana zilikuwa ndo hizo ya kwamba kama vile walijitoa wenyewe kwenye mchezo.
Na wale walimuona Madagascar mdogo. Na wale hawakuwapa Madagascar ukubwa.
Au kwa ukubwa.
Yaani waliona kama ni timu, ndio maana walisema grupu la kwetu lilikuwa ni rahisi. Kwa hiyo hata Madagascar hawakuwachukulia kwa ukubwa.
Na ndo timu iliyowatesa Kenya kuliko timu zote ambazo wamecheza nazo kwenye mashindano. Yaani Madagascar jana wamecheza vizuri kuliko timu zote ambazo Kenya wamekutana nazo kwenye mashindano.
Sana sana sana.
Okay. Tuseme ndio hivyo, safari yetu ya kwenye chani imeishia pale.
Tunajiandaa na AFCON
Kenya na tunajiandaa na AFCON. Tuna michezo miwili muhimu ya achana na AFCON kwanza Septemba.
ya kufuzu World Cup
Sasa tuanze kutoa maoni sasa kwa kocha mapema kabisa. Tunakufuzu kombe la dunia. Mechi ya kwanza dhidi ya Congo Brazzaville. Ile itakuwa ni tarehe 2.
Tarehe 2 ya.
Tarehe 2.
Masikosei, kwa sababu si ndio baada ya pale ndio Simba walikuwa wafanya tamasha lao mapema tarehe
No, so tarehe 6 kwa tarehe 9.
Tarehe 6.
6 kwa 9.
Nadhani tarehe 6 kwa tarehe 9 kwa sababu mechi
Tarehe 6.
6.
ya pili tunacheza Zanzibar.
Tarehe 6 Congo Brazzaville, timu ya taifa inaenda Congo. Alafu tarehe 8, tarehe 9. Ile mechi sio tarehe 8 tena, ni tarehe 9.
Zanzibar.
Mwezi wa 9 Zanzibar. Mechi inachezwa ile. Tarehe ilikuwa mwanzo wameandika 8, lakini wamepeleka mbele tarehe 9. Sisi wadadisi.
Okay.
Kwa tunamaanisha kwamba tamasha lile la Simba litakuwa halina wachezaji wa national team.
Tushadadisi.
Mechi ni hapa.
Mechi ya mwisho tarehe 9 tunamalizia Zanzibar.
Zanzibar.
Basi haina nani, haina kizuizi.
Zanzibar, mechi ni Zanzibar. Tamasha la Simba Day tarehe 10.
Yanga 12.
Yanga 12.
Mwananchi tarehe 12.
10, 12.
Ngao ya Jamii tarehe 16.
16 tunaanza ligi
Do.
Tarehe 19 Interclub kuanzia 17, 18, 19 Interclub CAF.
12, 16.
Sawa.
ambao timu zetu ziko zina
Lakini hapa mwisho mwisho hapa kesho kutwa hapa Simba wanazindua jezi.
ya tarehe 27 walisema.
Hapo natamani nione wao wamecancel.
Nimeona Singida wamecancel tamasha lao. Ya, wametoa taarifa kwamba wanabanwa na ratiba.
Mimi natamani okay, sawa.
Ulikuwa unatamani kwa nini?
Twende kwa Ali Bakari. Natamani jezi ya ila blue ya Simba.
Kiingilio 250,000.
Twende kwa Ali Bakari. Ali, timu ya taifa imeng'oka. Taifa Stars, Harambee Stars wameng'oka. Leo ni wengine wanakwenda, wenyeji wengine wanakwenda kule. Hatutaki sana kikosi kilalamikiwe kwa sababu tumeshazungumza mambo ya uboreshaji wa kikosi, lakini tunaanza kufunga taratibu jamvi la chani kwa mbali. Mashabiki mudi yao iko vipi kuelekea kuanza kwa ligi? Ngao ya Jamii pale wanacheza pale, wanatamani nini? Kuna uzinduzi wa jezi, jezi ya aina gani? Hapo tuambie mambo yanavyoendelea na uko wapi kwa sasa.
Naam, Filipo Cyprian, asante sana. Sisi tumeamkia eneo la Mabibo sokoni. Ni kweli kabisa Watanzania leo hii wameamka na majonzi kiukweli. Tunaweza tukasema ya kwamba jana ni kama tuliloa maji. Nilimsikia Musa Kawambwa akizungumza namna walivyoyapokea matokeo wakiwa Rwanda kule. Kiukweli hali kidogo sio nzuri kwa Watanzania. Labda kwa mbali tunafarijika kwa sababu na majirani zetu pia wa Kenya na wenyewe wametolewa, kwa hivyo tutachekana tu, hakuna atakayemcheka mwenzake, tutachekana. Mimi na mwenzangu Benjamin Liponda tupo hapa Mabibo sokoni, na kama ilivyo ada watu hapa wamejitokeza wengi kutazama magazeti. Ni eneo lenye harakati nyingi ili Mabibo sokoni, kwa hivyo wala Shangae yanayoendelea hapa Mabibo. Filipo Cyprian, ni eneo la harakati la utafutaji riziki. Umezungumzia sasa kwamba tunaenda kukunja jamvi lile la CHAN na kuelekea katika matukio yetu ambayo tumeyazoea Watanzania. Lakini hatuwezi kuacha kuzungumzia kidogo kile ambacho kimejiri jana, na kwenye gazeti la Mwanaspoti wamegusa, wanasema Taifa Stars haina deni. Unaweza kaona hii habari ndogo pembeni. Lakini habari kubwa wanasema vita tano ngumu Yanga, masaa pressure tupu, kocha afunguka kambini. Pembeni kwa wanasema Maema ahwa ngoma nzito, Mtunisia afichua kila kitu. Yes. Lakini gazeti la Wananchi wanasema gusa achia yarudi upya, kuwa Conte, Pacome, Chikola wakichafua Avic Town. Unafahamu Young Africans imerejea katika uwanja wake waliouzoea wa nyumbani kabisa wa mazoezi wa Avic Town. Lakini upande wa Msimbazi wanasema Soa ndani ngao ya jamii. Kumekuwa na mjadala kidogo kuhusiana na mchezaji huyu atacheza ama au acheze, kutokana na ile kadi nyekundu ambayo aliipata katika mchezo ule wa fainali wa CRDB Bank Federation Cup kati ya Singida Black Stars dhidi ya Young Africans ambao ulichezwa kule Zanzibar. Kwa hivyo hayo ndio ambayo kidogo yamechomoza katika magazeti. Wacha tusogee sasa kwa mashabiki tuwasikie wanaizungumziaje kwanza matokeo ya mchezo wa jana na hayo ambayo umeyataja Philip Cyprian, kwa maana ya ngao ya jamii, lakini pia usajili, Simba Day, kilele cha wiki ya mwananchi, haya yote haya tuwasikie wanazungumza. Ndugu zetu hao wametusubiri muda mrefu sana. Bwana, mambo vipi?
Safi kaka.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Shukuru Hamadi, Mabibo sokoni hapa.
Sawa sawa. Timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars jana imetolewa kwa goli 1 dhidi ya Morocco. Wewe kama Mtanzania, matokeo kwanza umeyapokea?
Matokeo nimeyapokea kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu matarajio wa Tanzania wote mwaka huu tulijipanga kwenda kucheza fainali, ila ya matokeo yakawa rafiki kwa upande wetu wa Tanzania kwa yule mpinzani tuliokutana naye. Kwa kiufupi, mpinzani tuliokutana naye, umeona kipichi tu kwanza sio level yetu, kwa zetu kwanza kilinki wapo juu, sisi tupo chini. Ila kikubwa tu mimi ninachoshukururu Mungu kwa sababu Tanzania hatukuwahi kuingia robo finali. Sawa, uwaga tunatolewa kwenye hatua za awali. Na imani sisi Tanzania sasa tumebadilika, na baadhi wetu wachezaji wenzetu tayari wanajua maana na mpira ni nini au maana ya mashindano kama ya CHAN ni nini. Kwa kiufupi, kwa hiyo naipa hongera sana. Na pia naipa hongera na nchi yangu pia kwa jinsi maandalizi tulivyojiandaa. Nina imani hata mashindano tunaenda nayo hayo ya AFCON 2027 hayo tutafanya vizuri kuliko hivi tulivyofanya trip hii.
Safi sana. Haya, kwa hapa nyumbani wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi mwananchi kaka.
Unazisubiri jezi za timu yako?
Mimi nazisubiri kwa hamu, nashukuru Mwenyezi Mungu tayari maandalizi yote nishafanya, nishaweka baka langu la hela kwa kujua ninunue jezi mpya siku ya mwananchi, ila nipate kwenda kufurahi yale majozi nilitoka kwenye timu ya taifa, huenda kule ninapoenda kwa wananchi fulani naipata.
Sawa. Bwana, mambo vipi?
Bwana fresh.
Upo vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa, timu ya taifa jana imetolewa bwana na Morocco. Unafikiri timu ya taifa ina deni?
Unajua hii nichukue fursa kwamba kuambia Watanzania kwa ujumla. Naweza kusema mimi hatuna deni. Tulipofikia si haba, sio muda wa kusononeka Watanzania kwa sasa. Unajua ukija kuangalia huko nyuma hatujai kufika, sio kufika tu, hata kupata pointi 6 kwenye michuano, hata kwenye makundi hatujai kufika kwa kitu. Kwa sasa hivi tumeonyesha improvement kubwa sana kwamba kulingana na uongozi wetu Mama Samia, uongozi wa serikali ukiongozwa na Mama Samia, ukija uongozi wa TFF ukiongozwa na Bwana Wallace Karia, kwamba wamejua wamejipambanua vipi, kwamba ukija kuangalia kwa michuano ya kimataifa kuanzia ngazi za vilabu mpaka ngazi za taifa kama hivi ambayo tumetoka juzi, kwamba tumejipambanua kifupi, yani viongozi wamejitahidi. Kwa sasa sisi Watanzania ambao ni mashabiki, kwamba muda huu sio muda wa kusononeka, ni muda ambao kukaa chini kuangalia tunajipanga tena vipi upya, ambaye hata michuano ya AFCON, kwa sababu tuna host sisi ndio kwa michuano ya AFCON tujipambanue ili tuangalie tunafanya vizuri zaidi. Yes.
Sawa. Haya, sasa tunatoka katika CHAN tunarudi nyumbani hapa. Timu yako imemtangaza Maema, timu yako inasoa, timu yako ina wachezaji wengi wapya. Na tayari imeshatangaza ya kwamba jezi inaenda kuzinduliwa tarehe 27. Unasubiri kwa hali gani tukio hilo la uzinduzi wa jezi?
Yes, unajua sisi wa hali ya chini, mashabiki wa hali ya chini, asilimia kubwa kwamba kama kweli unaipenda klabu yako, Kwamba usisubiri mpaka siku ya mwisho ambaye ndio uanze kutafuta pesa ili uende kununua jezi ya klabu yako. Kwamba watu kama sisi wale tunaanza kuwekeza vibubu, wenzetu wanasema kidogo kidogo unawekeza kwenye Azam Pesa, kwenye akaunti tofauti tofauti, kwamba unajua mpaka mwisho wa Azam Pesa blaza.
Unawekeza kwenye ya vizuri, unaitumia Azam?
Azam Pesa.
Unaitumia eh?
Vizuri sana blaza.
Ah, basi vizuri, tuendelee.
Kama ukishawekeza huko, kwa sababu jezi ni shilingi 45,000. Sima naelewa vizuri. Kwamba ukipata 50,000 umepata mtoko mzuri. Sima naelewa, utaanza tena moja. Unakuja kidogo kidogo utapata mbili mpaka tatu. Ukija kwenye ulivyosema tumemtangaza Maema, si ndio? Kwamba uongozi wangu ukiongozwa na Bwana Mohamed Mo Dewji kwamba umejitahidi sana kwa msimu huu kuchukua wachezaji. Umemwachia kocha, umemwachia benchi la ufundi kwamba kuangalia wachezaji gani wanaohitaji kwenye timu yake, kwamba benchi la ufundi sasa hivi imepewa imekizi vitu ambavyo walivyovihitaji, wachezaji wazuri wenye quality kubwa kwenye timu yetu. Nina imani kimataifa zaidi tutafanya vizuri bwana ndugu yangu.
Tarehe 10 ya mwezi Septemba utakuwepo pale Benjamin Mkapa.
Yani hilo ni swala ambalo la kumuomba Mwenyezi Mungu. Yani ni swala la Mwenyezi Mungu akileta uhai. Yani bila kupepesa macho yani. Nachukua familia yangu naenda kwa sababu ni moja ya burudani yangu. Labda nikwambie kitu kimoja bwana ndugu yangu, kwamba sisi ambao watu wengi naweza nikasema moja ya starehe zangu mimi ni mpira pamoja na familia yangu. Kwa inapotokea mtoko kama huu hususan kwenye klabu yangu, nitachukua familia yangu nitaenda kwenye timu yangu ambayo timu pendwa kabisa. Hivyo ndugu yangu. Yes.
Sawa sawa. Hebu tumalizie na mwenye kijiwe chake hapa Karimu Ngozoma kidogo tu, tunakimbizana na muda bwana. Mambo
Mambo fresh bwana Mufti, kwema?
fresh kabisa. Hebu tuambie umepokeaje matokeo ya jana?
Mimi nimeridhishwa kulingana na performance ambayo ameonyesha timu ya taifa. Nimeridhishwa nao na sina doubt nao, na mimi binafsi nasema sina deni nao, maana mpaka jana 10,000 yangu imeondoka katika michezo mitano ya 2,000 yote. Nimejiridhisha mwenyewe, nimeenjoy kulingana na aina mpira ambao tumeucheza Tanzania. Mpaka leo mtu anapotaka kuizungumzia tena mabaya ya timu ya taifa, basi tumtafute huenda na jambo lake nje ya panzia. Lakini ukizungumza football Tanzania, pale ndio tumefikia hatua yetu. Ukiangalia watu tuliocheza nao Morocco ni aina ambao wachezaji ukipiga mahesabu, ukija kupiga hesabu mechi ambazo wamefungwa, unaweza kukuta mwaka mzima unapita sidhani kama wamefungwa zaidi ya juzi na Kenya. Kwa hiyo unaona ni timu ambayo wenzetu wameshajitafuta, wamejipata. Sisi ndio ilikuwa ndio njia yetu ya kwenda huko ambapo wenzetu wamejipata. Tunamshukuru Mungu kwa aina mpira ambao tumeucheza, na 2027 nafikiri sisi ndio tunakuwa tunaandaa tena AFCON. Nafikiri kwa timu hii ukiangalia na age zao na umri wao kina Mzize, nafikiri tutafanya vizuri AFCON inokuja. Huu ndio mwanzo mimi naamini.
Young Africans imetangaza uzinduzi wa jezi, lakini pia kuna ngao ya jamii, kuna kilele cha wiki ya mwananchi. Ama tukio, wewe kama shabiki wa Yanga umejipangeje kuhakikisha kwamba unashiriki kikamilifu?
Mimi binafsi naamini kabisa unapokuja kwenye swala la Yanga sidhani kama mimi nakuwa nje na matukio yote ya Yanga. Namshukuru Mungu anaponijalia afya njema na uhai, huwa matukio yote huwa nahudhuria. Umezungumzia ngao ya jamii, nafikiri nilipoanzia, nilipoishia ndio ninapokuja kuanzia, kwa sababu niliishia na Simba, naanzia na Simba. Ukija kuangalia kwenye ligi, mara mwisho kafungwa Simba, mara mwisho juzi kafungwa Lion Sport. Kwa maana yani mimi katika mwaka huwa napenda kumiliki vile vitu ambavyo nilivyovimiliki mwaka juzi, na of course ulimsikia hata engineer wakati anawaambia kwenye semina elekezo la wachezaji, aliwaambia yale ambayo yamefanyika ameshafanyika, sisi tutafute ya kwetu nao yafanyike. Kwa hiyo unaona ni kitu ambacho yani Yanga Afrika huwa hawaridhiki na kile kitu ambacho wao wamekifanya. Wanaamini wao wana sababu ya kuchukua makombe, wao wana nia ya kuchukua makombe na uwezo tunao, nia tunayo, fedha ipo. Kwani tusifanye hivyo bwana Mufti?
Sawa. Neno moja tu kwa ngao ya jamii. Neno moja tu.
Neno moja kwa jamii, mashabiki wa Simba tukusanyika kwa jumla, mimi nina imani kwa msimu wetu.
Sawa. Yes, Philip Cyprian, nirejeshe matangazo kwako. Tunakimbizana na muda hakika. Mimi na Benjamin Eliponda tumemaliza hivyo hapo kutoka Mabibo sokoni.
Asante sana Ali Bakari kwa huo, na muda unakwenda kwa kasi kabisa. Uzinduzi wa jezi za Simba ni tarehe 27.
27 Kiingilio 250,000.
Inaonekana zitakuwa moto, ni kunasema 250,000 kiingilio, eh?
Kwa mara ya kwanza. Uzinduzi wa jezi kiingilio 250,000.
Yaani kwa maana kwamba uzinduzi na kiingilio.
Yaani ukienda siku hiyo ya uzinduzi unalipa kiingilio 250,000.
Haya, jambo geni.
Na hivi kuna package ambayo utapewa.
Tumalizie magazeti haya ya Habari Leo na vichwa vya habari. Tunahuzunika pamoja, ikiwa ni mambo ya Taifa Stars.
Mechi ya jana.
Haya, gazeti la Uhuru nalo linasema Taifa Stars bahati mbaya. Sasa tunaelekea CHAN. CHAN kwanza ya Morocco, eh?
AFCON.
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 AFCON, kumradhi. AFCON ya Disemba hii ya Morocco. Alafu AFCON ile tumefuzu.
kama wenyeji tena. Kwa hiyo sasa hayo mambo yenu hayo sijui ya mshambuliaji bado tuanze sasa.
Sio mambo yetu. Swala la kinchi.
Asasi mmetoa maoni.
Si ligi inaanza?
Tuanze sasa.
Zimetoa, tuanze sasa. Tuna miaka miwili
Kocha aanze kuangalia.
Miwili.
ya kuwa tena wenyeji wa AFCON.
Mashindano makubwa kuliko CHAN.
Abeli anaweza akatusaidia asitupe wachezaji wa tuzo. Si Abeli kwenye ile nani kamati ya tuzo? Tunaanza kushangaa sisi wa tuzo.
Basi. Asitupa wachezaji.
Tuzo.
Tunaanza kushangaa sisi. Umeona eh? Judith asitupe wachezaji. Yaani tunatakiwa tuwe na mpango maalum wa washambuliaji kama umesema, kama Aziz Ki umesema, nimekusikia kwa mbali kama Aziz Ki.
Yaani sisi tuje na mchezaji ambao ana uwezo. Sawa? Yaani wachezaji wetu lazima tuwatengeneze wao wana uwezo wa kubato na kina Aziz Ki na kina Pacome kwenye zile position wanazocheza. Sawa? Unamwona Baka na Dickson Job. Lete beki yote kutoka nje. Kachukue beki pale labda Italy sasa hivi. Mlete hapa, atakuja kupata kazi sana kupata nafasi kwa Baka na Dickson Job.
Ni kweli.
Umeona huko alipo Kapombe na Shabalala. Na ndio hao ambao unakutana national team. Yaani sisi tunapozungumzia national team tunazungumzia base ile ya ulinzi, jinsi kazi yao walivyofanya, si ndio?
Mzize. Mzize anavyobato naye.
Wameruhusu magoli mawili tu mpaka robo finali.
Hiyo ni safu ya ulinzi. Hiyo safu ya ulinzi iangalie vizuri kwa jicho vizuri hiyo safu ya ulinzi.
Ipi?
Ya timu ya taifa
Ya timu ya
Ya timu ya taifa.
amemaanisha.
taifa iangalie.
Nazungumzia kama walivyoweza kutengeneza huku pembeni kwa mabeki.
Safu ya ulinzi iweke katikati na ushambuliaji, si ndio?
Sasa huku sio mshamaliza. Namba 6 sisi tulikuwa tuna Kagoma, si ndio? Tuna Fei ambao hamna dauti. Kuna nafasi chache sana tumebakiza wachezaji ambao tunajiuliza hapa akikosekana huyu atacheza nani? Sasa wale waje nao wakabato kwenye hii michuano ya kimataifa ili kupata experience.
Wiki ijayo tutakwenda kuangalia wachezaji ambao wana uwezekano wazuri wa kuweza kucheza katika nafasi za ushambuliaji ili tuweze kutoa ushauri. Ushauri unakubalika. Kwa sasa tuna mengi. Ni kwamba leo hii ligi ya Bundesliga inaendelea, ligi ya Serie A inaendelea, La Liga pia inaendelea na CHAN inaendelea.
La Liga, Chani,
Kwa hiyo tusikae kinyonge, bado tupo katika mambo ya kuendelea, na baada ya mwezi huu tukumalizika tutaanza kuanza mchaka mchaka wa kuanza kujiandaa na Ngao ya Jamii ambayo ni tarehe 16.
Ngao ya Jamii ya 6.
Kwa sasa tuna mengi, ni kuache na kukuaga kuweza kuangalia vipindi vinavyoendelea vya Azam Sports.
Una dukuduku.
Nalo kweli.